رمضان أهلا أهلا، رمضان صومك سهلا، رمضان.
ألحان الجلال واسكبي في القلب نورا وأمان، علق الأفراح في جيد الهلال واهتفي بالحب أهلا رمضان.
TV. Hii ni kuelekea Ramadhani na leo tuko na Sheikh Ihucha.
Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Naam, ndugu watazamaji watukufu wa chaneli yetu pendwa ya Nujumu TV Online, tuna bahati kubwa sana leo kutembelewa na TV yetu pendwa ya Nujumu TV Online. Lengo ni kusambaza Uislamu na lengo ni kuweka tarbia mzuri ya Waislamu na lengo ni kuwaeleza Waislamu nini wanatakiwa wafanye katika jamii. Naam, kwa kuelekea kupokea mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, kwanza naanza na nukta ya kwanza kabisa. Kuna jambo ambalo limezoeleka ambalo si zuri kabisa hata katika Uislamu, jambo ambalo Waislamu wanalifanya linaitwa vunja jungu. Vunja jungu ni baadhi ya mambo ambayo wanayafanya wasiokuwa watu na uelewa kwamba wanafanya maasi kwa ajili ya kuukaribisha mwezi wa Ramadhani, yani ni kinyume. Wakati Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man faraha bidukhuli Ramadhan, yoyote mwenye kufurahi kuingia Ramadhani, harama Allahu jasadahu ani niran, Mwenyezi Mungu anauharamisha mwili wake kuingia katika moto wa Jahannam. Lakini angalia kinyume cha watu sasa, badala ya kufurahikia kuingia mwezi wa Ramadhani kwa kufanya mazuri na kufurahi, wao wanavunja jungu. Tunasema kuvunja jungu ni haramun na wala haijuzu kwa Muislamu. Hilo ni la kwanza ambalo tunawaonya wale wasiokuwa na maadili. Vunja jungu, vunja jungu haipo katika Uislamu bana. Tutakuwa tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya ibada, kwa kujiandaa na mambo mengine mbalimbali. Pia na nukta ya pili, ndugu zangu, kuna watu wengine wanajiandaa Ramadhani si kwa maadili ya Uislamu. Mtu anaandaa iftari nyingi, mtu anaandaa sijui uji wa ulezi, anaandaa sijui uji wa nini, sijui anaandaa kujaza jaza maftari. Hapana, huko siko kuipokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuupokea kwa ikhlas, ni kuupokea kwa ibada, ni kuupokea kwa kujiandaa na kufanya mazuri mazuri. Kwa hiyo tunapomaanisha kwamba kuupokea mwezi wa Ramadhani, tunamaanisha ni kuupokea kwa kufanya mema, kufanya mazuri, na si kwa kujiandaa na vyakula mbalimbali. Ewe mtazamaji mtukufu, elewa, kufunga Ramadhani sio kula vyakula aina aina, sio kuandaa aina aina ya vyakula. Hiyo sio Ramadhani. Ramadhani ni kujiandaa na ibada. Yangu ya mwisho, ndugu zangu watazamaji wa TV yetu Nujumu mpendwa, tunawaambia kwamba tujiandae kupokea Ramadhani kwa namna gani? Vipi unaupokea mwezi wa Ramadhani, au vipi upokee mwezi wa Ramadhani? Tayib, upokee mwezi wa Ramadhani kwa kufanya mambo mazuri mazuri. Vipi upokee mwezi wa Ramadhani? Upokee mwezi wa Ramadhani kwa kujiandaa kuufunga, kwa kuukamilisha. Upokee mwezi wa Ramadhani, upokee mwezi wa Ramadhani kwa kujiandaa kwa kusali sunna zote zinazopatikana katika mwezi wa Ramadhani, hususa sunna tarawehe na zinginezo. Vipi upokee mwezi wa Ramadhani? Upokee mwezi wa Ramadhani kwa kuwasaidia wale wasiojiweza kuufunga mwezi wa Ramadhani. Vipi upokee mwezi wa Ramadhani? Upokee kwa kuacha maasi uliyenayo, kisha uupokee mwezi wa Ramadhani kwa moyo mzuri na kwa ikhlasi na kwa kujiandaa kwamba wewe siku moja utaondoka katika huu mgongo wa ardhi. Kwa ndugu zangu watazamaji wa TV yetu pendwa ya Nujumu, nafikiri kwa hapo kwa mukhtasar tutakuwa tumejifunza ni vipi tuweze kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa ila liqai, ni ndugu yenu mtumishi wa Qur'ani katika chuo cha Jabal Hira, Ustadh Muhammad Juma Ihucha. Wa salamu
جل من سواه شهر من جمال، حان فيه السعي للفردوس حان، هل ترى أذن في.